Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba. Nitoe tu radhi ya kwamba nimechelewa kuleta ibada hii ni kwa sababu ya changamoto iliyokuwa nje ya uwezo wangu, kwa sababu nimepata msiba wa ghafla. Mjomba wangu amefariki, hivyo niko njiani kuelekea Njombe kwa ajili ya mazishi. Kwa hata hivi ninavyoongea niko njiani. Kwa hiyo nimeileta hii ibada kwa kuchelewa kutokana na changamoto hii, na nimeshindwa kuleta ibada kwa wakati. Kwa hiyo utaniwia radhi kwa changamoto yoyote ambayo imetokea kwako pia kwa kucheleweshwa kwa hii ibada, ikiwa ni mfungo wetu wa siku ya 5, na leo Roho wa Bwana anasema na sisi kutoka katika kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 4, tutaanza ule mstari wa kwanza. Maandiko yanasema, basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Sasa Roho Bwana anatupa maelekezo katika mfungo wetu wa leo, kuomba kinyume na roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Na hizi roho zidanganyazo, mara nyingi mtu huwa anadhani ya kwamba ni kitu kinachotokea mara moja. Ni ukweli, zipo roho zinazodanganya kwa mara moja, unadanganywa juu ya jambo fulani. Lakini kuna watu wanaoishi katika maisha ya vifungo vya roho zidanganyazo, ya kwamba maisha yake amedanganywa na ndivyo anavyoishi. Roho zidanganyazo, amedanganywa ya kwamba ugonjwa alio nao sio wa kupona, na hivyo hana haja hata ya kuendelea kufanya maombi wala maombezi, wala hana haja ya kuliitia jina la Bwana, kwa sababu madaktari wamesema huo ni ugonjwa ambao hautapona. Kwa hiyo uendelee tu kusukuma gurudumu la maisha ukisubiria siku yako ya mwisho. Ni roho zinazodanganya, halafu zinadanganya katika mfumo wa kuyashika maisha yako. Maisha yako yanadanganywa, sio siku moja tu. Unakuwa na maisha yaliyodanganywa na unatembelea kwa hayo. Roho wa Bwana leo anakufungua mtu wa namna hiyo. Kwa hiyo unakuta roho zidanganyazo kwa maana ya maisha, unakuta mtu anadanganywa kwamba wewe ni maskini, huwezi ukafika kwenye viwango fulani. Kwa hiyo hata kazi anayoitafuta anatafuta kazi ya kiwango kile kile. Ningeweza kuzitaja kazi hapa, lakini si vyema, kwa sababu pia si maadili kutaja kazi fulani ionekane kama hiyo shetani anatumia kudanganya. Lakini zipo kazi nyingi zidanganyazo ambazo kwa hizo unakuta mtu ameshikiliwa tu kwenye hizo na ameambiwa na adui ya kwamba wewe ni wa kufanya kazi za namna hiyo. Hata akiacha kazi sehemu fulani ya aina hiyo, anaenda kuitafuta kazi inayofanana na ile. Ukiuliza anasema hii ndio kazi yangu, lakini kumbe Mungu angeweza kumpeleka viwango vingine. Roho zidanganyazo zimeshikilia maisha. Roho zidanganyazo. Okay, wacha nitolee mfano mmoja tu wa kazi ambayo maandiko yameeleza. Biblia imeandika wale watu waliolaaniwa mara baada ya wana wa Israel kuvuka Jordan, halafu kuna kabila moja likaja likawadanganya wakina Joshua, halafu Joshua akawatamkia neno la laana kwamba watoto wenu watakuwa wapasua kuni, na akasema hivyo ndivyo ilivyo mpaka hivi leo. Kwa ile kabila watoto wao walipozaliwa wanajikuta wanapenda kupasua kuni. Sio kwamba ni kazi ambayo wanaiweza sana, ni kwa sababu ya ile laana inayotembea. Kwa apatikane mtu mmoja atakayeweza kuiharibu ile laana kwa kuliitia jina la Bwana na kuomba toba kwa vile atakavyoweza, ili aweze kutoka kwenye hiyo shida ya kupasua kuni. La sivyo kizazi hiki kitaenda na kinachofuatia kitaendelea kupasua kuni. Utakuta babu alikuwa anapasua kuni, shoka lile lile analo mtoto, shoka lile lile anasema hili mjukuu wangu atalirithi. Yeye anaona ni kitu cha kawaida, lakini hawezi akagundua, kwa sababu roho zidanganyazo zinamwambia hiyo ni kazi yako, hamna namna unaweza kutoka hapo. Kwa hiyo hizi roho zidanganyazo zimekuwa ni mateso sana, na nitazihubiri sasa mara kwa mara, kwa sababu watu wengi wamedanganywa. Mtu mmoja alikuwa ananiambia juzi, ananiambia mchungaji, naomba unirudishe kwenye group la partner.
Huwa kuna grupu moja la partner la watu ambao Mungu aliwachagua. Yamkini hata na wewe unaweza ukatamani, lakini Mungu aliwachagua kwa ajili ya kusupport huduma isonge mbele. Halafu Mungu akasema na mimi kwamba naenda kuwabariki hawa watu na zile baraka watazileta kwa ajili ya kazi yangu. Sasa mmoja akaondoka. Alivyoondoka, roho zidanganyazo zikamwambia haina shida, wewe ondoka tu. Na mara baada ya kuondoka akakaa baada ya muda, roho zidanganyazo huwa zinakuacha ukae baada ya muda. Akakaa baada ya muda, halafu ghafla yakaja maisha magumu sana kwake. Yalivyokuja maisha magumu kwake, Mungu akasema naye, akamwambia, akasema sikia, nilikuwa nakubariki si kwa sababu ya kazi yako, bali nilikuwa nakubariki kwa sababu wewe ni partner wa huduma yangu chini ya mtumishi wangu Pastor Myamba. Alisema na yeye wazi wazi. Amekuja yule mama analia, anambia mchungaji, kabla sijaeleza kilichonikuta naomba nirudishe kwanza kwenye group la partner. Alafu mara baada ya kumrudisha ndio akaanza kueleza kwa masikitiko makubwa vile ambavyo adui amemnyanyasa, amemtesa takriban mwaka mzima pasipo kujua, mpaka Mungu anakuja kusema ya kwamba shida ilikuwa ni yeye kuondoka kwenye partner. Ameshaumia, amepoteza vingi, anasema inabidi nianze upya kwa ajili ya adui kudanganya, maisha ya udanganyifu ambao adui anaweza kaiweka ndani ya mtu. Mtu mmoja akaja tena kipindi cha nyuma akaniambia, akaambia mchungaji, niliahidi kipindi hicho tunanunua sehemu ile ya mlima maombi, akaahidi hela, alafu nikasema ninaenda kuomba. Nikaambia hakika kila aliyeahidi lazima inuliwe. Nikasema ataona maisha yakiinuliwa. Sasa yule mtu akatoa kidogo, alafu baada hapo nyingine akaachana nayo. Mungu akambariki. Alafu alivyombariki akasahau kwa nini amebarikiwa. Alafu sasa ghafla amekaa, ghafla hela zikapotea, maisha yakarudi sifuri. Mungu akasema naye, akasema futa nadhiri uliyoiweka, la sivyo usipofuta hali itakuja mbaya kuliko hii. Ameongea naye kwa ndoto, akaja akaniambia, akaambia mchungaji, nimepitia mateso kwa muda mrefu, kumbe ni kwa ajili ya nadhiri niliyoiweka zamani. Anaongea hivyo, mwaka ulishapita, ameshaona mateso mpaka neema ya Mungu tu. Kwa hiyo kama Bwana asingesema naye, huyo mtu asingekuwa katika hali njema. Bwana alivyosema naye ndio hapa akaanza kujua kumbe tatizo langu linatokea wapi. Mtu mwingine muda uliopita hapo akaja akaniambia, japo hii ninayoongea sasa imewakuta watu wengi, ambia hivi, ndani yangu niliona kabisa nasikia kuleft magrupu ya Anza Siku na Bwana, nikajisikia tu kuleft. Halafu akasema nikajitahidi kidogo, nikaona siwezi, nikaona baadaye wacha ni left. Ama nilivyo left nilijisikia amani sana, lakini nilikaa mwezi wa kwanza, wa pili. Ulipofika mwezi wa tatu akaniambia hali yangu ilikuwa ni mbaya, adui alikamata uchumi, adui alipiga ndoa, adui akapiga na afya, nikakosa amani, nilikuwa na hofu na kimbia kwenye nyumba yangu. Halafu akawa anasema hivi, sina msaada. Anasema hivi, najaribu kuzisikiliza zile ibada za Anza Siku na Bwana, nimekosa muunganiko, nikijaribu kukupigia siwezi kukupigia wala sikupati. Akapata shida kwa muda mrefu, lakini ndani yake anashuhudiwa ya kwamba hii ni kwa sababu ya kuondoka kwenye grupu la Anza Siku na Bwana. Sasa baada ya hapo nikaomba naye, bado yuko kwenye makeup, yuko bado kwenye kurejeshewa, lakini bado anaendelea. Kwa sababu gani? Huwa hairudi muda mwingine kwa hapo hapo. Adui akikudanganya. Nilikuwa jana Jumatano nilikuwa nampa mfano mtu mmoja, akaja akaniambia, akasema alifika kwenye ibada zetu pale Sinza Multipurpose siku ya Jumatano, halafu akabaki kwenye gari chini kwenye parking. Hapo akaniambia akasema, mchungaji, nimekaa kwenye parking muda wote mpaka ibada inaisha, nimeshindwa kupanda huku, nina uzito. Akaniambia, mchungaji, hivi unavyoniona sisikilizi ibada za Anza Siku na Bwana, nina uzito uliopitiliza. Hata leo nimejitahidi kuja kwenye ibada, nimeishia kukaa parking. Ni neema ya Mungu tu mpaka nimekuja hapa. Anaongea na mimi mwisho wa ibada kabisa, hakuja kwenye ibada, hakuhudhuria ibada. Ame nimeongea na nimekuja hapa, ni neema ya Mungu tu. Nikamwambia nikasema, sasa sikiliza, Roho Bwana akanipa mfano mmoja nimpe. Nikamwambia, ulishawahi ingia kwenye mbuga za wanyama? Nikawa namtolea mfano. Mbuga za wanyama unakuta kuna gate, halafu unaweza ukatembea hata kilomita 20 au 30. Gate uliliacha mbali, lakini huko kilomita 20 ndio unaona wanyama. Sasa nikamwambia nikasema hivi, ninaiona picha hii kwako na nataka uishikilie. Akasema ndio. Nikasema ninaona adui amekufanya Fungulia, amekupeleka mbali sana. Gate lako ameliacha mbali, anakupeleka ndani huko kama kwenye mbuga za wanyama. Halafu akifika kule ambapo anaona huwezi hata kuliona gate wala huwezi kulifikia gate, ndio anaachia wanyama wakali wa kuvamia. Akaniambia, mchungaji, nimechanganyikiwa, niambie nifanye nini? Nikaambia tuombe sala ya toba. Tukaomba naye sala ya toba. Nikamwambia tuanze upya. Nikampa maelekezo kadha wa kadha. Nikamwambia kwa hii ibada ya leo niliyofanya na wewe ya sala ya toba, Bwana anakurejeshea kilichoibiwa. Lakini alishaanza kudanganywa na adui alitaka kumpeleka mbali kabisa. Shetani wa kushtui wakati geti linaonekana. Anajua utakimbia, utatoka. Anakuacha kwanza uache gate lile ambalo unaweza ukarudi. Anakupeleka mbali na lile gate ambalo kwa hilo unaweza ukaamua kurudi ukarejea tena kwenye maisha yako ya awali ya kumpenda Mungu. Anakupeleka mbali huko, alafu akifika huko anakuachia mahali ambapo hujui hata gate liko kulia ama kushoto, kaskazini ama kusini. Baada ya hapo akishakuachia, ndio hapo sasa anaacha kuongea na wewe kabisa. Nilikuwa najaribu kuangalia kipindi Adam na Hawa wanadanganywa kwenye ile bustani ya Eden. Sikumbuki ni wapi shetani baada ya kuwadanganya alirudi kuwapa pole. Ila nachojua mara baada ya kudanganywa mateso ndio yalianza. Mpaka hivi leo hii tunaongea hivi leo, kuna mambo bado yameshikiliwa kwa ajili ya kosa la Adam na Hawa. Yaani hata ujio wa Yesu Kristo sio ukamilifu wa kila kitu. Wanasema ukisoma maandiko utagundua kwamba Yesu amekuja kuleta utangulizi wa ushindi wetu, lakini kuna ule ushindi kamili ambao utapatikana katika siku ya hukumu ya mwisho. Lakini mpaka sasa kuna vitu havijakaa sawa. Huyu Yesu anatusaidia kuvifanya vile vitu vikae sawa, lakini kuna vitu ambavyo bado vinaendelea kutushikilia kwa ajili ya udanganyifu wa mtu aliyekubali kudanganywa siku moja. Angalia, na ndio maana unakuta bado tunapigana. Yesu yupo anatusaidia kushinda, lakini tunasema ile dhambi bado ipo ndani yetu, bado ipo ndani yetu. Yesu anatusaidia kututakasa, kutuosha, lakini bado ile dhambi inatufuatilia. Ila kipindi hicho cha nyuma, cha mbele, tutakapovishwa mavazi mapya, tutakapovishwa miili mipya, hii mbingu na nchi na dunia itakavyoondolewa, mbingu mpya na nchi mpya, Yerusalemu mpya itakaposhuka, tutakuwa tuna maisha mengine ambayo hatutaijua dhambi. Yaani miili yetu haitakuwa na conscious to sin, haitakuwa na hali ya kutamani dhambi. Lakini hii kitu tunapigana nayo mpaka leo ni kwa ajili ya mtu mmoja aliyekosea. Okay, sasa sitaki kumlaumu sana. Ngoja tuangalie kwamba huyu mtu aliyemdanganya ambaye anaitwa Shetani, yule nyoka aliyemdanganya pale kwenye bustani ya Eden, je, kuna siku alishawahi enda kumwambia samahani bwana, nilikudanganya? Hamna. Lakini angalia lugha ambayo alikuwa akiongea naye wakati anadanganya. Anasema eti hivi ni mmeambiwa ya kwamba msile miti yote ya bustani hii, mmeambiwa kwamba msile? Akasema hapana, tumeambiwa yote tule kasoro huu tu. Akasema hapana, mnaweza mkala. Anajaribu kuwadanganya. Lugha ya kudanganya ni nzuri sana, lakini baada ya kuwa umeshaharibu na Mungu, shetani wanakaa mbali kama hakujui na anaanza kukushughulikia. Kwa hiyo mara baada ya Adam na Hawa kudanganywa, walivyokuharibu na Mungu, shetani akaanza kuwashughulikia hapo hapo. Akaanza kuwatawala, akaanza kuwanyanyasa kila kitu, kama sio yeye aliyowadanganya. Sasa naomba nikutie moyo asubuhi ya leo ya kwamba shetani anaweza akakudanganya, halafu mara baada ya kukudanganya maumivu unayapata peke yako, na mara baada ya kudanganya anasahau, harudi hata kukupa pole. Kuna mtu mmoja anaweza nikawa naongea na maisha yako siku ya leo, na Roho Bwana anaweza akawa nakuponya ya kwamba kuna maisha umedanganywa mpaka sasa, sajabu umedanganywa, husikilize tena ibada za Anza Siku na Bwana, husikilizi tena maombi, huendi tena hata kwenye ibada, upo tu. Ukumbuke unadanganywa. Shetani amedanganya watu wengi sana. Tunaangalia vile wanavyodanganywa kutoa fungu la 10. Maandiko yanasema kabisa ya kwamba nyinyi mmelaaniwa kwa laana, leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, asema Bwana, nami kwa ajili nitamkemea alaye mazao ya mashamba yenu. Lakini kabla anasema muone kama sitafungua madirisha mbinguni, nimwage baraka hata mshindwe mahali pa kuweka mala. Sasa angalia, mara baada ya yote hayo bado shetani anamdanganya mtu kwamba usitoe fungu la 10. Halafu shetani anampoteza mtu.
Hataki kumpa mahusiano yaliyopo kati ya yeye kuto kutoa fungu la kumi na madeni yanayoendelea nayo. Hataki kumpa mahusiano ya kuto kutoa fungu la kumi na hali ya kukosa amani, ama hali ya umaskini, ama hali ya mateso, hali ya magonjwa aliyo nayo. Hayo yote yana muunganiko na mtu ambaye hatoi fungu la kumi. Kwa hiyo unajikuta shetani ni baba wa uongo, ndani yake umo uongo. Maandiko yanaeleza kwa kuwa shetani ndani yake haimo kweli, bali ndani yake umo uongo, na yeye ni baba wa huo uongo. Kwa hiyo unajikuta kazi ya shetani muda wote ni kudanganya na kuleta roho zidanganyazo na kuleta mazingira ya kudanganya. Natamani leo umshinde shetani kwa jina la Yesu. Nataka twende tukamsihi Mungu aliye hai kwa muda mfupi ambao ninaenda kuomba kwa ajili yako. Na leo ikiwa ni mfungo wetu wa siku ya 5, ni mfungo mkubwa sana siku ya leo, kuzishinda zile roho zinazodanganya. Bwana akatusaidie. Yamkini kuna mwingine anaambiwa toa sadaka kiasi kadhaa, lakini hataki. Kuna mmoja akaniambia siku moja, akaniambia mchungaji, hivi unavyosema kwamba kila ibada ikamilishwe kwa sadaka, hivi nikisema nitoe kila ibada sadaka, si nitakuwa maskini? Angalia roho zinavyodanganya. Nikamuuliza, kwani hizo hela huwa anakupa nani? Ni Mungu anakupa ama unatafuta kwa nguvu zako? Hakurudi tena wala hakunipa jibu tena. Kwa sababu gani? Roho zinadanganya kusema ukitoa ibada kila siku kamilishe kwa ibada utakuwa maskini. Hajui ya kwamba kanuni za kubarikiwa zimekaa wapi. Lakini roho zidanganyazo zitakuja, zitamdanganya tu mtu na zitamfanya aonekane kwamba nikitoa. Angalia anayetoa leo yukoje. Lakini mtu huyo huyo unaweza ukamuuliza, okay, sasa ukipewa ugonjwa alafu ule ugonjwa ni wa kliniki kila siku, utaacha kwenda kuhudumiwa? Si utafilisika? Anasema nitaenda hivyo hivyo, tutakopa tu. Lakini sadaka anasema nitafilisika. Kwa hiyo unakuta adui ni baba wa uongo, shetani ni baba wa uongo, anadanganya wengi na wengi wameingia kwenye shida. Hakutoa fungu la kumi, akakaa, adui akamwacha tu kama vile, ili asipate muunganiko. Shetani haruhusu kwamba hujatoa leo alafu fungu la kumi alafu akumalize leo leo, utapata muunganiko, utarudi haraka kwenye toba na bado una nguvu kidogo ya kurudi kwenye toba. Anakuacha upotelee mbali kabisa, usitoe fungu la kumi. Baada hapo ndo analeta magonjwa, analeta hiki, analeta hiki. Kwa mshinde shetani leo na uzipinge roho zidanganyazo. Mungu wangu akubariki sana, na nitaomba na wewe wakati huu kwamba Bwana akutie nguvu kinyume na roho zidanganyazo katika mfungo wa leo. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, nakushukuru kwa ajili ya neno la uzima uliloliachilia kwetu na maelekezo ya kimungu ambayo Mungu umetupa ndani yetu kwa ajili ya siku ya leo, siku ya 5 ya mfungo wetu. Baba, ninaomba neema yako kinyume na roho zidanganyazo kwa watoto wako. Ukawasaidie Bwana, ukawatie nguvu watoto wako, wayashinde katika namna isiyo ya kawaida, roho zidanganyazo zisipate nafasi tena, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Unaweza ukaachilia sadaka yako kinyume na roho zidanganyazo, alafu ukamwambia Mungu, kupitia sadaka hii ninaomba ukanisaidie mahali popote nilipopata shida ama ninatembelea shida kutokana na roho zidanganyazo, ninaomba Bwana ukaingilie kati na uniambie kweli yako ni nini. Kwa sadaka yako ya leo ina nguvu sana, itaenda kukufunulia kweli ya Mungu katikati ya roho zidanganyazo. Maanake uelewe ni wapi adui ameweka roho zidanganyazo. Sadaka ya leo inaenda kufufua na kuamsha vyote vilivyokufa, inaenda kuonyesha mahali ambapo adui amekudanganya. Mungu wangu akubariki sana, na unaenda kuachilia sadaka yako kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au unaweza ukatumia zile namba za kawaida ambazo umezoea. Kama hii hutaweza kabisa, basi tutatumia namba 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.